Makali Mulu na Gideon Mulyungi wamepinga kauli kuwa Wakenya wamewakilishwa kupita kiasi na viongozi. Wabunge hao wamesema gharama ya juu ya maisha imetokana na ushuru wa juu na ufisadi. Haya yanajiri baada ya baadhi ya wabunge kutoka eneo la kati kusema viongozi wapunguzwe kama anavyopendekeza kiongozi wa Third Way Alliance Ekuru Aukot kwenye kampeni ya Punguza Mzigo.
Gumzo la gharama ya maisha kupanda na juhudi za kuhakikisha kuwa Wakenya wanapunguziwa mzigo wa ushuru wa ziada kwenye bidhaa za mafuta linazidi kutokota miongoni mwa viongozi na wananchi wa kawaida. Haya yanajiri wakati ambapo taifa linakodolewa macho na madeni mengi pamoja na nakisi katika kufadhili bajeti ya 2018-2019. Baadhi ya wabunge wanaoegemea chama cha Jubilee wamemtenga Rais Uhuru Kenyatta na makali ya gharama ya maisha, wakisema kuwa Wakenya walijitwika hali hii ngumu kwa kupitisha katiba mpya 2010. Wakiongozwa na mbunge wa Kiambu mjini Jude Njomo, wanapendekeza kuondolewa kwa nyadhifa za maseneta, wakilishi wa kike, wakilishi wa wadi na kupunguza idadi ya wabunge ili kupunguza gharama ya serikali.
Na tukiangalia hiyo pia, lazima sisi pia kama wananchi na viongozi tujiulize maswali mbili tatu, kwa sababu wakati tulipitisha katiba tukiamini ya kuwa hiyo ndio katiba ile mzuri ya nchi yetu, lakini lazima tujiulize maswali, kwa sababu gharama ya kurun serikali pia imeenda juu sana, na gharama ya kurun serikali ikienda juu, ndio gharama ya vitu pia itaenda juu.
Imetoa mahindi kwa store, imeyapatia mira kwa 2300 ndio auze unga 90 shillings. Kwa nini unga haijashuka sasa? Na mahindi yetu imeshuka iko 1500. Halafu kila mtu anasema Uhuru anapandisha kila kitu. Sasa hiyo mambo lazima tuangalie, lazima tuangalie, tuache kulaghai wenzetu.
Haya yanajiri wakati ambapo kiongozi wa chama cha Third Way Alliance Ekuru Aukot ameanza kampeni mtandaoni almaarufu Punguza Mzigo, inayolenga kupunguza idadi ya wabunge na maseneta kutoka 416 hadi 194. Bunge la kitaifa lina wabunge 349, idadi hii ikijumuisha wawakilishi wa kike, huku bunge la seneti likiwa na maseneta 67. Kulingana na Aukot, hatua hii itapunguza gharama ya bunge kutoka shilingi bilioni 36.8 hadi shilingi bilioni 5 kila mwaka. Kufungamana na hili, baadhi ya wabunge kutoka Kitui wamepinga kauli kuwa Wakenya wamewakilishwa kupita kiasi. Mbunge wa Kitui ya Kati Makali Mulu amesema kuwa Wakenya wanataabika kwa sababu wanalipa ushuru kupita kiasi pamoja na jinamizi la ufisadi, huku mbunge wa Mwingi ya Kati Gideon Mulyungi akipinga wazo la mpango wa kupunguza mzigo.
So I think really we need to be considerate, and more specifically when it comes to taxes that touch on the poor of this country. We've made proposals in terms of what needs to be done. One of the obvious things is that we reduce wastage. That all the money we are collecting as a country, let's not spend that money on unnecessary issues.
Lakini mwenye anazunguka huku akisema ati kaunti ni mingi, ati kaunti zipungue kutoka 57 ati zikuwe 7, huyo ni mtu ambaye amerukwa na akili. Kwa hivyo wakileta hiyo mswada huko mbunge, mimi nitakataa hiyo.
Hata kabla ya mavumbi ya uchaguzi mkuu 2017 kutua, tayari mdahalo wa kufanyia katiba marekebisho umeanza kushika kasi, huku viongozi wanaomuunga mkono naibu wa rais William Ruto wakipinga kabisa mpango huu na wale upinzani wakiunga mkono. Okello Dennis Kevin, KUTV, Nairobi.